Yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Yes, hii ni Hatua TV. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam. Na hakikisha nakuletea habari zote za burudani, lakini pia matukio yanavyojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama bado hujawa mwanafamilia, nafasi bado iko wazi. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe moja kati ya wanachama lakini pia wadau wa familia ya Hatua TV, bila shaka, bila wasiwasi wala bila kinyongo cha aina yoyote ile. Lakini nikukumbushe pia kwamba mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Unaweza ukatufollow kule, ukatuachia ujumbe wako, ushauri, maoni, lakini pia kufahamishwa baadhi ya taarifa za awali punde tu tunapozipata hewani. Sakata la dharau kwa wasanii limezidi kuwa kubwa zaidi. Nadhani wengi tunamfahamu Wakazi. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yake kwa namna ambavyo yeye anaamini anaweza kutoa ushauri wake. Sasa swala lililoenea kwa kasi sana juu ya wasanii kulalamikia charts na orodha mbalimbali za wasanii bora kwa mwaka 2022, yeye pia akawa na mawazo yake. Naomba nisome kama kilivyo kwa sababu sipendi kukupotezea muda wala kuongeza maneno yangu. Wakazi anasema top 10 artist really? Yani kwamba wasanii wa 10 wa juu kweli? Anasema hamna haja ya mtu yeyote kukasirika. Kila fulani amesema hii ndiyo listi ya wasanii wangu bora wa mwaka 2022. Hayo ni mawazo na mitazamo binafsi na sio lazima ukawa ndio ukweli au uhalisia. Ni watu wachache sana wanaweza kutoa mitazamo ambayo sio biased, yani ambayo haina upendeleo. Hivyo ukiona mtu ambaye ana upande alafu akasema kitu, jua tu kwamba lazima atavutia upande wake. Iko hivi. Moja, wanasema he who angers you controls you, yaani anayekukasirisha anakuendesha ama anakupelekesha, na pengine anafanya hivyo kwa makusudi. Don't ever fall into their trap. Namba 2, tujifunze kuwa na tolerance, yani uvumilivu, kujua kuwa kuna mawazo mbadala, ila pia kisa mtu kasema kitu chake basi uhisi ndio ukweli au nadhani au kudhani wote wanaamini hivyo. Namba 3, ni nafasi kwa kila mmoja kutoa listi yake ili mazungumzo, minong'ono na mitazamo ya wasanii wetu iongezeke. Ni moja njia ya kuongeza thamani wasanii kwa kuwepo more social media engagement and talkability. 4, ndiyo naelewa kuwa listi ni binafsi, ila baadhi yetu tumeaminika kama watu ambao tunaujua mziki, pia tunaufuatilia sana. Hivyo tumejenga credibility kwenye jamii ya maoni tunayoyatoa. Sasa ukianza kutoa maoni biased, yani yenye upendeleo, unaanza kupoteza credibility ambayo umeijenga kwa muda mrefu. Hivyo ni muhimu tujitahidi kuweka mapenzi na maslahi binafsi pembeni pale tunapoamua kutoa maoni ya jumla. Tale na Salamu wana haki ya kusema wamekoshwa na ni mwaka huu, na wamekoshwa na nani mwaka huu, ila waki insinuate kuwa hao ndio wakali in that order kwa mwaka, wanakuwa wanazingua. Swali ni je, rappers na singeli artist hamna aliyefanya poa kuingia top 10? Akamaliza hivyo Wakazi na akaandika The Reader ambayo ni kama AKA yake. So hiyo ni mawazo ya Wakazi. Mawazo yako yapoje? Mimi nitakusogezea, kazi yangu ni kukusogezea karibu na kujua maoni yako. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Ciao.